Yes, hello hello, e bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? I hope uko poa na unaendelea vizuri. It's me Teacher Sharak once again, na leo tumekutana tena katika channel hii ili tuweze kujadili yale mambo machache muhimu yanayohusu tasnia nzima ya masuala ya elimu. Na leo hii nipo kwa ajili ya wale ambao baada ya matokeo ya kidato cha nne kuwa yametangazwa, basi wana malengo makubwa ya kwenda kujiunga na kidato cha tano. Sasa wengi wanatamani kwenda kujiunga na kidato cha tano, wengine wakiwa na mawazo ya kwenda moja kwa moja chuoni kupitia ngazi ya astashahada. Sasa kikubwa ambacho wengi walitamani kukifahamu, na ndizo komenti nyingi nilizozipokea kwenye mtandao wangu wa kijamii ambazo zimenifanya leo hii kutengeneza video hii, ni wanaotaka kufahamu ni vipi vigezo vitakavyozingatiwa ili kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Hivyo ndani ya video hii utaenda kufahamu vigezo na masharti yanayopaswa kuzingatiwa ili uweze kuqualify ama kupata nafasi ya kuchaguliwa kidato cha tano. Hivyo tuende pamoja mpaka mwisho wa video hii ili upate kufahamu vigezo vyote ambavyo vinazingatiwa kwa wale wanaochaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu, tafadhali nakusihi na kukuomba usisahau kugusa alama ya kusubscribe hapo chini ili tuwe pamoja, tuwe karibu zaidi katika video nyingi zinazokuja nzuri na zenye mafunzo zaidi na zaidi. Kwa yule ambaye anatamani kwenda kujiunga na elimu ya kidato cha tano, basi unapaswa kuzingatia vigezo vifuatavyo. Cha kwanza kabisa, kigezo muhimu ni lazima uwe na ufaulu wa grade A, B au C katika masomo matano yasiyo ya dini. Ikumbuke kwamba ulivyokuwa kidato cha nne ulisoma masomo 9, 10 au 7. Kati ya hayo masomo uliyosoma, ndani yake kulikuwa aidha na masomo ya dini kama elimu ya dini ya Kiislamu au Bible knowledge au Arabic na kadhalika. Kwa hiyo ukiondoa yale masomo ya dini ambayo ni elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na Bible knowledge, masomo yaliyobaki hakikisha una A, B au C ndani ya masomo matatu ya masomo yako. Mfano Kiswahili labda umepata B, biology ukapata A, English ukapata C, unakuwa huko ndani ya vigezo ambavyo vinatakiwa. Lakini kigezo cha pili cha muhimu zaidi, jumla ya ufaulu wako katika masomo 7 uliyoyafanyia mtihani wa kidato cha nne unapaswa usipungue pointi 25. Yaani ikimaanisha kwamba unapaswa kuwa na division 1 au division 2 au division 3. Ukishakuwa na division 4 hutopata nafasi ya kwenda kujiunga na kidato cha tano. Hiko ni kigezo cha pili ambacho unapaswa kukizingatia ili upate kujua kwamba division zinapatikanaje. Basi nitakuletea funzo lingine ndani ya channel hii litakaweza kukuelekeza namna division zinavyoweza kupatikana. Pointi ya tatu tena ya muhimu zaidi au sharti la tatu au kigezo cha tatu kinachozingatiwa ni jumla ya alama za combination ziwe kuanzia pointi 3 mpaka pointi 10. Tunapozungumzia combination, maana yake ni muunganiko wa masomo matatu ambayo utaenda kuyasomea katika level ya kidato cha tano. Aidha utaenda kusomea PCB, yani Physics, Chemia, Biology, au utaenda PCM, yani Physics, Chemia, Mathematics, au utaenda HKL, yani History, Kiswahili pamoja na Language. Kati hayo masomo matatu matatu yaliyojibrand na kujitengeneza kuwa combination, uwe na kuanzia pointi 3 mpaka pointi 10. Pointi 3 zinapatikanaje? Mfano unaenda kusoma PCM. Kati ya yale masomo matatu Physics, Chemia, Biology, uwe na pointi 3 mpaka 10. Ikimaanisha kwamba kama kemia umepata, yani maana yake ukipata A katika somo fulani inahesabika ni pointi 1. Ukipata B hizo ni pointi 2. Ukipata C hizo ni pointi 3. Ukipata D ni pointi 4, ukipata F ni pointi 5. Kwa hiyo ukichukua masomo matatu kama la kwanza PCB, alafu physics ukapata A, kemia ukapata B, alafu biology ukapata B. Maana yake A ni 1, B ni 2, alafu na B ya kemia pia 2. Ukijumlisha 2 jumlisha 2 jumlisha 1 unapata 5. Maana yake hiyo ndio cut point inayopaswa kuwepo kuanzia 3 mpaka 10. Wewe utakuwa umequalify kwenda. Lakini in case unaenda HKL kwa mfano, lakini history umepata D, Kiswahili umepata F, alafu language ukapata D. Tukihesabu D maana yake ni pointi 4, alafu Ukapata 5 ambayo ni F.5, alafu ukapata tena D.4, maana yake itakuwa 4 jumlisha 4 ni 8 jumlisha 5 inakuwa 13. Hivyo hutapata nafasi ya kwenda katika level ya kidato cha tano, labda uende chuo tu moja kwa moja. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha tatu muhimu sana na kinazingatiwa kweli kweli. Kigezo cha nne ni lazima awe na umri usiozidi miaka 25. Hivyo utajiangalia mwenyewe mpaka sasa hapo ulipo una miaka chini ya 25. Kama imeshazidi 25, my dear friend, huna haja ya kuhangaika na advance. Hutapata nafasi kwa sababu advance wanataka chini ya miaka 25. Kigezo cha tano ambacho ni cha muhimu pia, ukiachana na miaka kama ilivyotajwa, ni lazima pia wanafunzi wachaguliwe kutegemeana na criteria mbili. Criteria ya kwanza, watachaguliwa kulingana na nafasi zilizopo kwenye shule fulani. Mfano, shule hii ina uwezo wa kubeba wanafunzi labda 1000, basi watachagua wale best 1000, alafu wale waliobakia hata kama wamequalify hawatapata nafasi kwa sababu nafasi zimejaa, hivyo watapelekwa labda kuchaguliwa na shule nyingine. Kwa hiyo usishangae umefaulu vizuri lakini zile best schools ukazikosa, ni kwa sababu wapo waliofaulu vizuri kuliko wewe ndio wamepewa kipaumbele kwenye zile shule. Lakini pia kigezo cha pili wanachokizingatia ni ufaulu katika kombi husika. Wewe ambaye utapata wote mnaenda kusoma PCB shule fulani, wewe ambaye umepata Physics A, Kemia A, Biology A, yani ukawa na pointi 3 katika combination yako umefaulu. Lakini pia yule atakayepata PCB hiyo hiyo, yani Physics B, Kemia B, Biology B, akawa na jumla pointi 6 kwenye combination yake, naye pia amefaulu. Lakini kitakachofanyika ni kwamba yule aliyefaulu zaidi ndiye atakayepewa kipaumbele katika shule fulani kabla ya huyu ambaye amefaulu kwa wastani. Hivyo hivyo vitu lazima uvijue na ujue vinazingatiwa. Kigezo cha sita kwa wanafunzi ambao matokeo yao sio ya NECTA, yani wamesomea labda shule ya sekondari katika nchi zingine tofauti tofauti, basi ni lazima kwanza wawasilishe matokeo yao katika baraza la NECTA ili yafanyiwe ulinganifu kwa mipaka ama misingi ya NECTA, kisha kuangaliwa ufaulu wake utarenji kwenye nafasi gani, alafu atahesabiwa sawasawa na mwanafunzi aliyefanyia mtihani chini ya mwamvuli wa NECTA. Kwa hivyo hivyo vigezo sita ndio vigezo ambavyo vinazingatiwa zaidi kabla hujapata nafasi ya kwenda kujiunga na elimu ya kidato cha tano. My dear friend, we ambaye una nafasi kubwa ya kwenda kidato cha tano, nenda kasome, jitahidi kusoma, kwa sababu ukitoka kidato cha sita utaenda moja kwa moja kujiunga na degree, kuliko ambaye ametoka kidato cha nne lazima ataenda kuanzia na diploma, certificate na vitu vinginevyo. Hivyo hii ndio ilikuwa sababu ya kuandaa video hii ya leo, na I hope umenielewa vizuri, umepata kitu cha kujifunza kupitia hilo, na nikusihi kama kawaida yako endelea kusubscribe. Tukutane tena katika video zijazo. Asante.